Ukiwa hapo unapita kama balozi, umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini hapa duniani? Kutawala. Umekuja kufanya nini? Kumiliki. Umekuja kufanya nini? Kuwa na mamlaka juu ya ardhi. Ndio maana unapoenda kulima shamba unatamkia ardhi pona katika jina la Yesu. Ndio maana unapoenda kuvua samaki unatamkia kila chochote kiweze kupona, kwa sababu una mamlaka. Mbinguni wanapokuangalia wanakuona kama mtu ambaye ni mfalme mdogo, umetumwa na Mungu. Na ndio maana unatakiwa kuwa na maombi masaa yote, kwa sababu Mungu anataka kuwasiliana na wewe. Wewe umetumwa na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukulia umemtuma mtu aende Marekani au nchi nyingine au Kenya au Uganda, alafu hataki kuwasiliana na makao makuu, anafanya nini? Anafukuzwa kazi. Sasa usiruhusu ufukuzwe kazi. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu na Eva kule bustanini Edeni, alikuwa anawatembelea, kwa sababu ndio nchi. Yeye yuko mbinguni, Baba yetu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko wapi? Baba yetu uliye Yesu Kristo yuko wapi? Yesu Kristo yuko wapi? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hapa duniani tuko na nani? Roho Mtakatifu. Huyo ndio mlinzi wetu. Mungu Roho Mtakatifu ndio tunatembea naye, anakuonya. Ndio maana nikwambia, ukikosa amani katika maisha yako, umepoteza Roho Mtakatifu, umepoteza ulinzi wa mbinguni. Ndio maana tunamwomba Mungu Baba aliye mbinguni kupitia jina la Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mchungaji wetu, anatupelekea maombi yetu kwa Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea usiku na mchana. Hapa duniani urafiki wako wa karibu kuonyesha kwamba ni mwenyeji wa mbinguni ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukienenda kwa Roho una ushindi mkubwa hapa duniani kuliko ukienda kokote kwingine. Na sikiza kwa makini. Hata Yesu atakaporudi mara ya pili, watakaweza kupaa ni watu wenye Roho Mtakatifu. Kwa kama una Roho Mtakatifu, mpendwa katika Bwana, waweza kuwa unapoteza muda. Naamini hakuna hata mmoja anayepoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukiomba nitakupa. Na Baba je, hataacha kuwapa nyinyi Roho Mtakatifu wamwombao usiku na mchana? Yeye ni mwaminifu. Kwa kama unaona una nguvu ya Roho Mtakatifu, muombe Mungu atakupa, kwa sababu ni ahadi yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17 inasema siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa kila mwenye mwili. Ni zawadi yako. Ukiomba kipawa cha Roho Mtakatifu unapewa. Ila tuwe makini, kupata kipawa cha Roho Mtakatifu sio kusema kaka koko koko kaka. Ni ile amani ya Kristo ndani yako. Akikupa na neema ya kuongea kwa lugha ni vema, utukufu kwa Bwana. Lakini usiseme kwamba ni lazima niongee kwa lugha ndio nimepata Roho Mtakatifu. No! Amani ya Kristo ndani yako ndiyo nguvu inakupa nuru ya Roho Mtakatifu. Na ukitembea katika hilo itakusaidia. Sasa naomba niendelee na somo langu. Ninaongea habari za akili za ufalme wa mbinguni. Tumesema sisi ni watu wa wapi? Tumetokea wapi? Tumekuja kufanya nini duniani? Kwa nini watu wengi hawatawali? Kwa nini walokole wengi wana shida? Kuna tatizo gani? Ndio swali la msingi, ndio nataka tujue. Kwa nini maisha yanakuwa magumu? Kwa nini bado watu wanapata shida? Sasa nisikize kwa makini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, sitasoma. Tunaona ambapo Adamu na Eva walikula tunda la mti wa katikati ambao walikatazwa na nani? Baadaye shetani akachukua utawala, akanyang'anya. Baadaye Adamu na Eva kutawala, wakaanza kutawaliwa na shetani. Sasa wengine hamjasoma vitabu vingi vya Biblia. Ukisoma kitabu cha Enoko kinasema kwamba ndipo wanadamu wakaanza kufanya mambo ya ushirikina na uchawi baada ya Adamu na Eva kuanguka, na baadaye wakaachana na Mungu wakaanza kuishi kama wao. Nisikilize kwa makini. Kwa mwanadamu kwa miaka, sikiliza kwa makini, kulingana na Biblia hii, toka mwanadamu ameumbwa mpaka leo haijapita miaka 8,000. Sikiliza kwa makini, haijapita miaka 8,000, Haijapita. Watakwambia sisi dunia imeumbwa miaka bilioni 1, siku bilioni 1 iliyopita. Hiyo ni sayansi yao, kwa sababu wanaangalia miamba. Hatujui dunia ilianza kuumbwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama wanakosea, lakini toka mwanadamu ameumbwa Adamu mpaka wewe unapozaliwa leo haijapita miaka 8,000. Kwa hiyo katika miaka hiyo 8,000 ambayo imeumbwa toka Adamu ameumbwa mpaka wewe ulipo leo, nisikize kwa makini. Mwanadamu kwa miaka yote amekuwa akiishi katika kutawaliwa na nani? Na shetani. Kwa babu zetu walitawaliwa na mashetani, ndugu zetu walitawaliwa na mashetani. Alipokuja Yesu, kazi ya Yesu ilikuwa ni moja. Kitabu cha Yohana 10:10 au tuanze 3:16. Anasema kwa maana jinsi Mungu alifanya nini? Alikupenda wewe hata akamtoa mwana wake wa ili kila afanyaye nini? Aaminie. Bwana Yesu, ninakupokea, ninakubali, asipotee. Na maana usipomwamini Yesu unafanya nini? Unapotea. Bali wawe na uzima wa milele. Anaendelea vile anasema, na uzima wa milele ni huu, wakujue sana Mungu, wakujue sana Mungu na Kristo uliyemtuma. Sikiliza kwa makini. Maana yake sasa naenda kwenye Yohana 10:10. Anasema adui shetani huyo aji ila achinje, kuua na kuharibu. Lakini anamalizia mbele anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa Yesu alikuja. Unapokuwa unaishi hapa duniani, maisha yamegoma, kila kitu kimegoma. Nisikize kwa makini. Unapoinua macho yako, unamwangalia msalaba wa Yesu. Unasema Yesu, nimekubali. Naomba uingie ndani ya moyo wangu. Uwe mfalme, uwe Bwana. Baada ya kufanya hivyo, unakuwa umepokea wito wa Mungu. Jina lako linaandikwa mbinguni. Malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda. Ila kumbuka, wenyeji wa mbinguni hawatendi dhambi. Nisikize kwa makini. Kilichomtoa Yesu juu mbinguni kuja duniani ni kwa sababu ya nini? Dhambi. Baada ya Adamu na Eva kuasi kumtendea Mungu dhambi, Mungu akamtuma Yesu. Kwa ukiamua kumpokea Yesu lazima ukimbie dhambi.